Moja ya vitu ambavyo huwa napenda sana kufanya ni kutamka baraka. I want to live up to my name. Na wapo wataalamu wa kulaani, hata ukiona sura yake unaona laana inakujia. Na wapo wazee wa makemeo. Hata akisema tu Bwana Yesu asifiwe, unaona uhakika anatusalimia au tunakemewa. Lakini mimi napenda kubariki. Kwa hiyo nitafanya ombi la baraka kwenu. Lakini kabla sasa sijaomba, yale maneno machache yanapatikana kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 11 na fungu la 9. Yale maneno machache. Mhubiri sura ya 11 na fungu la 9. Naweza nikaanza kusoma eh? Good. Biblia inasema, wewe kijana wewe ufurahie ujana wako na moyo wako ukachangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho. Lakini zile amina inabidi ziendelee baada ya lakini. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Bwana Yesu asifiwe. Simple. Life is for you to enjoy, but enjoy responsibly. Maisha yani umewekwa hapa duniani. Unajua kuna watu wanadhani eti kununa nuna, kuwa serious serious ndio kuwa kiroho. Unaweza ukanuna na mbinguni uendi vile vile. Hutabasamu na mbinguni ufanye nini? Kwa hiyo kipimo cha kiroho sio kukaza sura. Enjoy haya maisha yako kwa ajili ya kufanya nini jamani? Kula magood time. Enjoy. Live well. Kula vizuri. Piga mastori na wana. Kwa kuwa wewe umeitwa mchungaji ndio unajifanya, oh, wewe mambo ya story story, unajua kila neno litaletwa hukumuni. Kula mastori na wana. Go out for meals. Waambie tu marafiki zako, bwana, boom limetiki, tuishie Usariva hapo, piga chips mayai, kuku nini, shushia Fanta yako, rudi chuoni, endeleza kitabu. Enjoy life. Mnajua moja ya changamoto ya watu wa kiroho wanadhani kuenjoy ni dhambi. We were given this life to enjoy na kula magood time. Na unabidi ujifunze kula good time. Ifanye yani magood time yawe sehemu ya maisha yako. Na magood time sio swala la pesa. Magood time ni swala la attitude. Zamani kabla hatujaanza kuwa na hela, wakati tumeanza tu, hata siku hizi bado sina, lakini tumepiga hatua kidogo. Ndio tumeona tu na mke wangu. Tulikuwa hatuna uwezo wa kwenda Dubai kwa maholiday mchungaji, lakini once a while namwambia baby tutoke. Tunatoka, tunashuka zetu pale Coco Beach, piga miogo na maji ya madafu na mishikaki ile ya 300 300. Piga miogo, maji ya madafu, mishikaki ya 300 300. Tunaenda mpaka kwenye sehemu fulani kule Kigamboni, halafu tunapaki gari letu, halafu tunatoka nje ya gari usiku saa 4 saa 5, tunalala juu ya bonnet. Halafu tunaambiana hesabu nyota tuone nani atawahi kumaliza. Kula magood time. Wewe endelea tu kukaza, utakufa. Raha za duniani hujaziona na za mbinguni pia usifanye nini? Haya. Na mnaweza mkasema mimi si wa kiroho, lakini shauri zenu. Mimi ninakula magudi. Usinione hivi. Napenda magood time kweli. Hata nilipokuwa njiani nikiona mishikaki nasimama napiga. Nikiona kimini supermarket nasimama, magood time. Kaa tunavaa magauni yako kaa shemasi wa zamu kila siku umenuna. Ndio nadhani kipimo cha kiroho hicho. Haya. Kama ndio njia yako ya kwenda mbinguni tangulia, lakini hakika ni kwamba tunaenda wote. Tunaingia ngapi? Kwa hiyo hilo fungu linasema life Is for you to enjoy. Tena katika ujana wako. Ungesoma hapo mbele itakwambia siku zinakuja ambazo utasema sina furaha katika, zinakuja. Mimi baba yangu ni mchungaji na walisoma na mchungaji Mashambo. Their college mates walikuwa wanashare chumba pale, ile administration block yenu kubwa ile.
Hapo hapo wanaita procurement.
Haya ndio walikuwa wanalala mule. Nimeanza kuona uzee una matatizo mengi. Nikimcheki dingi. Halo. Uzee ni shida. Shida. Akija kunitembelea pale, mmemtengenezea mavitu madikodiko, manini nini, mahambaga, mapizza nini mmeweka pale. Anauliza nguna. Maana sasa ana maradhi ambayo hayamuhitaji yale vitu fulani. Yeye ni nguna, michemsho, mboga za majani ndio mambo yake. Alafu wewe ujana wako unautumia tu kuzubaazubaa hapo, upo upo tu, huna mbele, huna nyuma, kupendeza upendezi, kula vizuri, hula vizuri. Yaani kila kitu kiko tu wewe bwana wewe. Enjoy ujana wako. Mimi na enjoy. Baba alikuwa anapenda safari sana kwenye ujana wake. Siku hizi ukimwambia kusafiri, yani ni jambo linamtesa. Huyo lazima mimi ukiniambia safari tupo. Ili mradi gari langu lina full tank na limefanyiwa service, tutaenda popote pale. Enjoy ujana wako. Sasa wewe ukizeeka utakuwa unawaambia watu nini? Nilizaliwa nikasoma University of Arusha. Nikagraduate nikawa mchungaji wa mtaa, nikastaafu, sasa nakaribia kufa. Ndio story ya maisha yako hiyo. Yaani hicho ndicho nachotaka kutuambia kwamba maisha yako yote unaweza ukayasummarize kwenye sentensi tatu. Yaani kama vile unaandika statement of the problem, ndio maisha yako yote. Kweli serious it is. Life is for you to enjoy. Lakini nilipokuwa mdogo mama aligundua nilikuwa napenda I have a sweet tooth. Napenda vitu vitamu vitamu vya machocolate chocolate. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kulamba sukari. Nikachapwa siku ya kwanza, akawa ananiambia wewe usile, acha kula sukari, acha kula sukari, usione kula wewe usile, usile, usile. Siku ya siku akaja akaniambia chukua. Kula. Kula tuone. Si niko hapa, kula. Kwa hiyo Mungu anakuambia enjoy. Enjoy. Enjoy tuone. Kumbuka, you have to enjoy responsibly. Maana mwisho wa siku mambo yote yataletwa wapi? Life is for you to enjoy, but enjoy responsibly. Tengeneza story katika maisha yako. Make your life colorful and interesting. Mungu akikubariki, travel the world. Acha mambo ya kusema naenda likizo, unarudi kwenu Musoma. Hiyo sio likizo, umeenda kusalimia nyumbani. Mungu atawabariki siku za usoni. Sasa sio mnabarikiwa eti likizo, likizo wapi? Mwanza. Na ukiamka tu asubuhi mlimbola tulimbola. Waisha. Ndio likizo hiyo. Mungu amekubariki, kata tiketi, zama Dubai kidogo, chungulia, fanya mashopping, enjoy. Simameni tuombe Bwana. Enjoy, but enjoy responsibly. Kwa sababu at the end of the day Mungu atakuleta wapi? Hapo lazima utoe account. Na utatoa account hata kwa siku ulizokuwa unanuna bila sababu. Malaika watakuuliza, sasa mbona ulikuwa unanunia watu? Shida yako nini? Ah, nilidhani nikinuna ndo nitafika mbinguni. Utashangaa. Atakwambia hata ungecheka ungefika. Umeua tu namba za kichwa chako bure. Baba, hawa ni wanaTUCASA na hiki ndio kipindi chao. Wasaidie kufurahia maisha uliyowapatia, na wapatie baraka zote zitakazofanya wafurahie maisha yao. Lakini katika kufurahia kwao, wakumbushe ya kwamba kuna siku watasimama mbele yako wakitoa account Kwa maisha uliowapatia. Tufanye tuwe waaminifu hata katika kufurahia maisha. Alafu tu baraka za kiroho na za kimwili. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Jamani, Bwana awabariki.
Alright, tunashukuru kwa neno hilo la baraka. Mimi neno la baraka. Sasa mlichukue kama mbaraka na Mungu awabariki. Wale ambao awamu ya kwanza hamkuwa mmepata bima za afya, tafadhali pita ofisini kwangu, kuna kadhaa ambazo zimekuja, although bado zingine hazijafika. Kwa hiyo pita, alafu najua zimesharushwa, kuna namba 1, 2, 3 mpaka 6. Angalia kwenye list, ukija uniambie tu niko namba 1, niko namba 2 ili tuende haraka zaidi. Asante. Basi.
Sawa, Mungu awabariki sana. Amen.
Ni mchungaji wa mtaa wa Magomeni jijini Dar es Salaam, Mchungaji Baraka Butoke alipokuwa akizungumza na wanatukasa wa Chuo Kikuu cha Arusha pale alipokuwa akiendesha juma la uamsho wa kiroho au msisitizo wa kiroho katika Chuo Kikuu cha Arusha. Hii ni Afama TV, mimi ni Sangarecha.